Safi kabisa, mtu wa Mungu, mambo vipi? Na imani upo shwari kabisa. Sasa mi nataka kuuliza jamani, nataka kuongea na wamama, nataka kuongea na madada zetu, nataka kuongea na wake zetu, nataka kuongea na mama zetu. Hivi mama, unapata wapi ujasiri kama huu wa kuzungumza swala kama hili? Hivi okay, mtu wa Mungu, labda nisikuwe labda namkaripia tu bure. Nataka mtu wa Mungu tujiunge wote pamoja, alafu tumsikilize alichosema huyu mama, alafu tukifafanue sisi kama sisi wenyewe. Comment tu chochote, alafu uniambie huyu mama anachozungumza, je, kweli kina maana ama ametumwa huyu? Huyu mama ametumwa ama anachokisema kwamba anamaanisha? Mtu wa Mungu, tuliza tu akili yako popote pale ulipo, we relax, relax tu, alafu mtazamie hii video ya huyu mama vile anaropokwa, huyu mama vile ameropokwa, alafu uniambie huyu mama hajatumwa huyu, ama kama hajatumwa sio pepo hilo nini hii sasa? Hebu tuende moja kwa moja kwanza, mtu wa Mungu, alafu uniambie chochote, weka comment yoyote, nitakujibu instantly. Nimechukizwa sana mama kama huyu huwezi zungumza kitu kama hicho, na tunaona wamama wengi sana ndio wanaponywa pale Mavueni, wamama wengi ndio wanasaidiwa pale Mavueni. Hivi kama hujatumwa nini? Kama sio pepo basi, ama kama sio kutumwa nini hii? Hebu tuambie kwanza.
Hawa watu wanajifanya mapasta. Saa hii mapasta Mungu amewacha hawa mapasta. Mapasta saa hii atitoa fungu la kumi, toa sijui gani, toa mbegu, toa nini. Mwingine ako hapa na Mombasa hapa. Sijui nitamfikia siku gani. Mungu amekasirika na sisi. Turudieni Mungu jameni. Mapasta, mnataka kwenda falme ya mbinguni ama mnataka kurudi kwa saitani ama mnataka kurudi nyuma? Mungu amegeuka nyuma yetu, Mungu amegeuka ametuangalia hivi. Mwingine yuko Mombasa anashindana tu akisema leo hiyo sio ndoa yako, na ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo, hakuna Mungu ndani yake. Hata mimi mwenyewe nikienda tu nimwangalie nasema huyu hana Mungu. Hata nikimwangalia tu, hata nikimwona tu kwa TV hapa nasema huyu hana Mungu. Juu mimi ni mzee, unataka kuniambia bati hiyo sio ndoa yako, na nimekuwa mzee na unataka niende kwa bwana ngapi? Si unipe bwana, nipe huyo bwana. Nyinyi mmewahi Mungu na macho, hata Pastor Owuor amewahi Mungu na macho. Mwacheni kucheza na Mungu, ndio Mungu amekasirika na nyinyi. Hata mtu kama mimi naweza kukuombea na upone. Wacheni kucheza na Mungu tafadhali. Ati hiyo sio ndoa yako. Mumepanda tu pesa mingi kwa kanisa.